Iangalie hii video. Ni leo mchana wakati Young Africans ikiwasili katika uwanja wa ndege wa Algiers, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi akimpokea begi Djigui Diarra aliyekuwa akitembea huku akiwa na maumivu mguuni. Ndiyo, Diarra jana alipata jeraha la enka kipindi cha kwanza akiwa dressing room wakati wa mapumziko. Mguu wake ulianza kuvimba na kila mmoja aliamini asingeweza kuendelea. Tayari kocha wa makipa alishakwenda nje ya uwanja na msheri kwa ajili ya warm up ili sabu yake ifanyike, lakini katika hali isiyotarajiwa na wengi, Djigui Diarra aliwaomba madaktari kupambana na mguu wake kupunguza uvimbe ule, kisha akapigwa bandage za kutosha na mwamba akavaa kiatu na kumwambia kocha, naweza kurudi uwanjani. Maumivu ni makali mguuni, lakini Diarra alitaka kurudi uwanjani kuipambania nembo ya Young Africans. Hakuna aliyeamini. Diarra akarudi uwanjani na kufanya save kali za mchezo ule akiwa na maumivu makali sana mguuni. What a warrior! Huyu ni zaidi ya mpambanaji, ni zaidi ya mwanachama, ni zaidi ya binadamu wa kawaida anapokuwa na jezi ya Young Africans uwanjani. Diarra anaipenda Yanga na yuko tayari kwa lolote lile. Yanga ni kila kitu kwake. Angekuwa mwingine angeweza kusema ameumia na watu wangemuelewa. Angeweza kusema aendelee na hakuna mtu angepinga, lakini mwamba alichagua mapenzi na kuiweka nembo ya club mbele kuliko hali yake ya kawaida. Mimi ni Steve Champion.